That next year that we'll see an election. I think it is incumbent on all parties, and all parties are professing it, that these elections be conducted safely, securely, and in the interests of all Kenyans. And I'm confident that they can be. To politicians of Kenya, to community leaders, is our mission is simple. It's to make sure that every child of this country gets the best opportunity and start in life that begins in places like this. And it's with those foundations. You know, schools are, we've had the opportunity this morning, schools are beginnings. They're ideas factories, they're dream factories.
And I believe that we are changing many lives together. I would also urge my fellow Kenyans who are able to do something for their community. You may not do a school, but you can reach out to one neighbor, one relative who has a struggle in education, and you can give a shilling there, a shilling there. And through education and through this kind of partnership and a good heart, we can transform our communities.
I want to further my education after finishing my degree, maybe get a master's degree, and be an opportunity to be able to come back and give back to the society the same way I was taken care of over here.
That's why they are here. So this is our highest class. It's school holiday now. School holiday. Yeah, so they just come here to education.
School, Paul Rock is together with us here. Is together with us. So that's
Ana ako wapi? Anaimba wimbo ya TBC. Tuimbeni kwa wimbo.
Wamekuja nini? Kuja wako na wanawake waendeleaje?
Kwanza umeshika nywele tight.
Mafunzo na kule sasa kwa
TBC. Vika, muko hapa? Asante.
Kwa ni siku ngapi leo na kesho?
Na kesho kutwa.
Kesho kutwa. Okay, what you'll be doing here? How many women and widows do we have here? And
Vika, muko hapa? Asante. Mimi ninaitwa Pastor Daktari Mary. Kwanza kabisa hawa wajane unaoona hapa, wengine sababu ya waume wao kufa ni kwa sababu ya hiyo mchafuko. Na kwa hivyo pia hatutaki kupata wajane wengine. Wakati kumechafuka ni waume wazee ndio wanaenda kupigana vita. Na tunatoa onyo kubwa sana kama wake wa Mungu, tukiwa na ujasiri leo ya kwamba yeyote ambao analeta siasa ya chuki, tunazima tu sauti yake kwa magoti haya na tunaizimia hapa hapa Kirobon. Na tunataka kuwaambia kwanza hapa Nakuru hakutachafuka. Kwanza nchi ya Kenya hii hakuna vita. Na kila mama, wewe kiongozi, ninajua uko na watoto, ni uchungu kupoteza mtoto kwa sababu ya mchafuko wa amani. Tokeni na mtorokee siasa mbaya, msiitanishwe na wale ambao wanataka kuleta vita.
Kwa majina naitwa Ann Mundui, ninatoka Nakuru County na tunashiriki katika ministry ya Tabernacle. Nchi ya Kenya ni nchi ya Mungu, haipelekwi na siasa ya matusi. Tunapenda kupelekwa na neno la Mungu, na sisi tunaongozwa na Mungu aliye hai. Na tunasema tunataka amani kwa sababu Mungu anapenda amani.
Amesema nataka hapa iche.
Haya, sawa. Tusonge nyuma.
Na usiangalie kando. Kaa tu hapo kama ali uko. Songa nyuma, songa nyuma hivi tupate picha. Songa nyuma, songa nyuma.
Iko kitu ingine, iko kitu ingine. Uko kitu ingine ama nitoe kitu ingine? Iko sawa, mbona Haitaji kitu? Sawa, mabale mama kenge. Ara kimwoe en yuto tuan. Ama sitoreti chepyoset matoloitu. Sawa. Huyu anasaidia mama. Hao wawili. Wanasaidia kwa sababu.
Shadrack atatuonyesha familia. Welcome, Your Excellency.
Huyu ni dada yake Mheshimiwa Ng'eno.
Dadake.
Dadake.
Ng'eno. First born. The sister.
Yes.
Wow.
Mamake. Mamake Mheshimiwa. Na huyu ni dadake pia. This side ni shemeji yake Mheshimiwa Ng'eno. Huyu ni ndugu wa Ng'eno.
Huyu ndugu yake kabisa.
Kuna mwingine tu mgonjwa.
Kuna mwingine
Ako Eldoret.
Ako hospitali.
Ako hospitali.
Na hawa wazee ambao unaona hapa ni wa ukoo wa familia hii. Hawa.
Wazee chamge. Tumefika hapa kwenu.
Karibu.
Hapa ndio kwa marehemu Johana Ng'eno. Rafiki wangu. Nimekuja kuona huyu mama kwa sababu hatukupata nafasi ya kufika siku ile.
Huyu ni step mother wa Johana Ng'eno. Hebu salamia mkubwa. Step mother.
Kole motende
Mama, pole sana. Kuja kusema pole. Pole sana mama. Kuja kusema pole. Na pole sana. Kuja kusema pole sana.
Hebu sasa baada ya hii nadhani hawa familia ya Mheshimiwa Ng'eno na wazee wao watatu, nataka sasa tuingie huku ndani kwa room ya mama ndani hapa, tuende tukae chini waongee na Mheshimiwa, alafu wapi wreath kwanza?
Maybe after we talk, we can go and do the wreaths.
Maua tayari
Kibindi korok.
Mama kwa vile hataweza kutembea,
Kuna gari.
lakini His Excellency na wengine so tuko tayari.
But we first go there.
Yes, wacha niwaelekeze kwanza tuweke wreath, alafu tukuje tuingie ndani, alafu
That's what you want to do.
Yes.
We first go there.
Yeah.
Okay.
Mario. Mario.
Hii pande ingine sababu ya gari.
Mama, bale hii batia.
Kale imutondet ketokyingei kebe yun kikikonorchi mheshimiwa koba konde mauat asikebwone. Nosomok any biik chomiten ireu, ama ochomchi familia nebo Arap Temas koito nebo Batiem ini ak boisiekwak nekit somok kityo, matkobwan biik alak. Okanyech en ireu ak kandoik kityo kebe simakechilgei. Kakikuyegei? Sawa sawa.
Ibune karit.
Viongozi wengine wacha niwaongoze.
Gari iko wapi? Gari yake? Okay.
Ni mokoriot. Ni mokoriot. Mokoriot. Sione ba.
Gari ya mama. Hiyo gari ya mama anakaa mbele ama nyuma? Haya.
Yes, Your Excellency, please. Sisi tutatembea.
Gari iende kwanza. Ostegei biik alak.
Tutapanda hivi.
Are the wreaths there?
Yes, they are, Your Excellency.
Reserve one for the mama.
Yes.
Land na nyuma yangu, shikilia hivi land na nyuma yangu. Tafuta direct.
Kero, okanye korok.
Poleni sana. Kuja kusema pole.
Sorry?
Tusiingie mbele tafadhali. Tusonge nyuma.
Hapo, hapo.
Ona, kuja tu huku nyuma. Enda huku. Msisonge mbele tafadhali.
Tafadhali tufanye nafasi. Wageni watasimamia hapa mbele kwanza.
Karibu, tusonge nyuma tafadhali, nawaomba. Tusonge nyuma ndio
tusitoke hapo. Tusitoke hapo.
Tunabaki na familia tu.
Familia na watu wa media peke yao.
Utarudi aje hapa?
Kwa unyenyekevu kabisa.
Usitenge.
Watu wengine toke pande hii, twende kwa barabara.
Kesomok kero. Ba kesomok kero.
Weri, weri, steke weri.
Ai, tokeni mbele.
Media tafadhali. His Excellency will pay respect to his longtime friend, the Honorable John Ng'eno.
Umlete.
After
Hapo.
From outside. From outside. Excellency, first proceed to
Wekelea kile hapo, wekelea so that we capture.
Just put it there. But before then,
He will first pay respect.
Yes, pay respect. Kuja pande hii, boss.
Thank you, Your Excellency. After His Excellency has laid the wreath, we are going to have the family with Mama akisaidiwa na ndugu wa Mheshimiwa Ng'eno kuwekelea maua.
Kimwochini nguni. Nyonde mauat korok.
Nyon kekonin mauat.
Atasaidiwa na ndugu, tutamshikia ili aweze kuwekelea. Baada ya mama, kulikuwa na dada na familia wa Ng'eno wataweza kuwekelea, kisha baada ya hapo tutakuwa na waheshimiwa. Wapatie nafasi dada. Asante. Baada ya familia, tuko na uongozi wa chama cha DCP, our Secretary General. Baada ya hapo, tutakuwa na wabunge ambao wataweza kuwekelea vile vile. Wabunge marafiki na ambao walifanya kazi na Mheshimiwa Ng'eno sasa wataweza kuwekelea. Tafadhali wabunge tukaribie. Kwa niaba ya MCAs, waheshimiwa ambao wametoka eneo hili vile vile wataweza kuingia hapa na kuwekelea ua hili pamoja na mheshimiwa kutoka Mwiki Kasarani. Kuna uongozi wa chama cha DCP na viongozi ambao wamekuwa kwa shughuli hii wataweza kuwekelea maua ya mwisho, ndiposa baada ya hapo familia pamoja na His Excellency tutaweza kuelekea pale nyumbani kwa nafasi tulivu kati ya familia na His Excellency.
Sawa. Thank you. Aya, pole pole. Akele pole Ng'eno. Siwe komie we. Akiribe. Sawa.
Kwa sasa tumeweza kukamilisha awamu hiyo. Your Excellency, with your kind permission and direction, tunaweza enda kwa awamu inayofuata. Asante.
So kuna jambo? Yeah.
We shall pray before.
Yeah, somebody to pray.
So, amesema nataka hapa ijengwe.
Moche ketech ireu kosir kobir ropta komiten biik cheteche.
Ili mvua isinyeshewe na kuna watu ambao wako na uwezo ya kujenga.
Kialechi ak alak kotech koba matakotech, ko ngunon amoche ketik kot.
Nilikuwa nimeomba watu wenye awamu wa kwanza wajenge, lakini mpaka wa leo hawajajenga. Sasa nimekuomba uweze kujenga.
Ireu ko niton amoche kotech lakwanito.
Sasa nimeomba huyu sasa kijana wangu uweze kujenga.
Asante mama, nimesikia ombi lako na nimekubali kwa sababu
Kuna kijana ndugu ya huyu mheshimiwa ako hospitali, alipata tu vijana wawili, mwingine ako hospitali saa hii.
Amache kotoreton.
Na utaweza kumsaidia hata aweze kutoka hospitali. Sipakemwa alak en ko yun.
Sawa, sawa, sawa mama.
Amache kesa.
Tumekubali. Kama tunaweza pata ile mtu ambaye ata design vile mama anataka.
Yes.
Mimi mwenyewe nitajenga kwa sababu huyu kiongozi amelala hapa alikuwa rafiki wangu wa karibu sana. Kabisa. Na kama mama ameomba angetaka ajengewe, asinyeshewe, asipate jua, hiyo kazi mimi nitafanya sasa kama mtoto wa mama. Ile tu mtasaidia ni tupate mtu ata design vizuri.
Maybe unaweza kumwambia mama vile boss anasema.
Mwambie ikuwe design vizuri, just interpret for her.
Kale tondet ii, kale konugei en kiy age tugul koyai kou yon kerisom. Kale kecheng kityo chito neingen kotech kou yeimoche. Kale ko bilit age tugul ko chobot kolipan. Ta kityo kokakecheng neyoe kasit noton. So ko amu mi Peter ireu na kuna wale watu wa familia, mi bichu kobo gaa arap Temas ak boisiekwok. Yeibata safarini, otil betut tera nenyon obure asocheng designer konyon koker ak kikochi report mheshimiwa. So, mheshimiwa, nimeelezea baada ya hii siku ya leo, waweke siku ambao watakutana kama familia, waamue watafute designer, alafu wakuje wafanye kila kitu mpaka bill of quantity tukuletee.
Sawa sawa. Na huyu kijana ako hospitali pia tutasaidia.
Kakomwa kora kole inendet nemi sipitali wering'ung Paulo ko kale chobot kotoretin. Mobir ot eut.
Kokoyot oboru cho. Kale tare tugul kokoyot.
Tuombe sasa.
Bwana Peter Rotich, tuongoze kwa maombi.
Asante sana.
Kamoche kibakeyora, kakile kakimwa.
Sibakemwa. Amache kesa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru adhuhuri kama leo. Tunakushukuru Baba kwa neema na baraka zako umetuonyesha. Wageni ambao umetuletea Jehova, tunakushukuru pia. Uweze kutubariki pamoja na huyu shosho wetu, upate uwape afya njema na neema ili aweze kutusaidia na aweze kuishi katika maisha mingi Jehova. Jehova, tunakuomba, isomin itoretech nebo iman ak ikimite laitoriandenyon. Iyoiwech nemie ak iloisewech ak ing'etwech kora maotiot age nekerkei ak Bwana sikomuch konam Jehova nekinenyin. Kisoin Kwandanyon, kiyonin kobo kongoi en Jesu Kristo ne Kiptaiyandenyon.
Amen. Kimbia tu mbele. Kimbia mbele, mbele, mbele. Usikuwe close.
Teremka kidogo, polepole, teremke mama.
Mimi naja na wewe.
Pole.
Siasa huko iko namna gani?
Haya, sawa, sikemwa.
Open.
Andrew Singul.
Yes, PS. How are you?
Your Excellency, tutaingia kwa nyumba kwanza. Familia na
Sawa. Okay.
Ongeng'alal kele.
Lenin en yu.